Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiendelea kutengua pia kuhamisha baadhi ya sehemu ambazo asilimia kubwa ya wafanyakazi wake ama watendaji wake wamekuwa wakifanya vile ambavyo yeye kama rais amekuwa ameshindwa kuelewa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini pia kumekuwa na maneno walio wengi wakiendelea kutoa maoni yao mara baada ya kuonekana kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea pia kuweza kutengua baadhi ya tenguzi ambazo alikuwa ameziteua. Lakini pia hivi karibuni tuliona ni kwa namna gani ameweza kumtoa waziri wa habari Nape Nnauye kuweza kumuingiza sehemu nyingine na kumwacha kama mbunge. Lakini pia January Makamba pia naye aliweza kutolewa katika nafasi yake. Sasa hii imekuwa inazungumzwa zaidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye mitandao ya Instagram, Facebook pamoja na X, ambako huko watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akiendelea kuweza kutengua, kuteua na kuapisha baadhi ya viongozi ambao wamekuwa akiweza kuwateua. Sasa basi leo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutoa taarifa kupitia kwa vyombo vya habari. Sasa taarifa gani hiyo ambayo ameitoa ni pamoja na hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi waliotenguliwa ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Bi Zuhura Sinare Muro, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, na mhandisi Peter Rodolph Ulanga, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Lakini wa pili ni Brigedia Jenerali mstaafu Yohana Ochola Mabongo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Shirika la Posta Tanzania, Bwana Maharage Ali Chande, Posta Master mkuu Shirika la Posta Tanzania. Watatu ambaye pia na yeye hii leo panga limepita kwa upande wake ni Profesa John Komba Koma, mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, na Bi Jusna Tumaini Mashiba, afisa mtendaji mkuu mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Hawa ndio ambao wameweza kutenguliwa kwa siku ya leo mara baada ya taarifa kutokea pale Ikulu ikiwa inaweza kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia wao kama Ikulu kupitia kwenye ukurasa wao mtandao wa Instagram wameposti moja kati ya hiyo taarifa ambayo inaonyesha namna ambavyo wamefanya utenguzi huo kwa siku hii ya leo. Sasa na kusomea hapa moja kati ya maoni ya wadau ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hususan kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu wa kwanza anasema huyu Maharage Chande sijui ana mkosi gani, lakini mtu mwingine anasema kurukaruka kwa Maharage ndio kuiva kwake. Mwingine anasema huyu Maharage bora wangemwacha zake MultiChoice aise, maana anahangaishwa tu. Mwingine anasema ndoto yangu kubwa ni kufanya kazi TTCL, lakini kila hata sijawahi kuona wakitangaza nafasi za kazi. Wanaajiri kweli? Mama awaangalie, naomba iwezekanavyo mama, mimi niweze kutimiza ndoto zangu za kufanya kazi TTCL hata kwa bure. Mwingine anasema hao wakajifunze, mtu anatangaza kuiba kura anatumbuliwa, unampongeza. Lakini mwingine anasema haya, zamu yangu sasa, uteuzi kwako ni Dr. Samia. Mwingine anasema like za mama Samia hapa tafadhali. Mwingine anasema nilisema mbele yenu ni mwanamke na ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee mama. Mwingine anasema Mheshimiwa Rais, chapa kazi, safisha wazembe na wabadhirifu wote, hongera sana, fagio liendelee kupita. Lakini mwingine anasema Wizara ya Habari kuna funzo kubwa sana, hata hawa wa posta wanaingia umo. Mabadiliko ni muhimu sana kuleta weledi na ufanisi kwenye kazi na kuleta mabadiliko. Mwingine anasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, pole sana na majukumu, tunakutakia kila la heri na mzunguko wa watu sahihi katika utendaji kazi wako. Mwingine anasema Maharage anarukaruka hatimaye kaiva kweli kweli. Mwingine anasema maskini wenzangu njooni tufurahi kutenguliwa kwa Maharage. Lakini mwingine anasema huu ni mwendelezo wa ziara ya habari, mawasiliano, teknolojia ya habari. Haiwezekani TTCL inashindwa hata kuzalisha vocha za simu. Mwingine anasema sema Bi Sharifa namuelewa, ila bahati mbaya hata sura hatumjui. Mwingine akasema kwamba Samia piga kazi mama yetu. Mwingine anasema Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ndivyo imeshazidi kuwekwa huko. Mwingine anasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Mwingine anasema muwe mnatagi ili tuwe na hawa watu. Mwingine anasema Mungu akulinde mama, maana kuna watu walikuchukulia poa ila sasa wameonyesha ubaya ubwela. Mwingine anasema hongera sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wenye nia ovu na uongozi wako ni lazima watoke. Najua ni mtandao ambao walikuwa wanatengeteza kukuangusha, hao hawafadhaiki, walikuwa wanashirikiana na yule dada wa nchi ya maandishi matatu. Bado kuna wengine wamebaki. Lakini mwingine anasema niombeni kwenye PDF ya uteuzi niwemo ndugu zangu, nimechoka kuwa mtumishi wa wananchi niliyetumika yote kwa yote, na waahidi sitowasahau, wasome comment wote wa peji hii ya Ikulu Mawasiliano. Mwingine anasema lakini bi mkubwa yule pia aitwe kamati ya nidhamu ya chama ajieleze kwa namna gani wakiwa Makonda aitwe, na pia sisi muitoe tamko rasmi, maana kauli ile sio kwa mustakabali wa chama hapo mwakani, maana klipu itatembea tu. Mwingine akasema kwamba maharage yashaiva huko yameshayavuruga. Mwingine anasema maharage anarushwa rushwa tu au inakuwaje? Mwingine anasema huyu maharage Chande ni mbovu, kila akikabidhiwa kitengo anaharibu tu. Lakini mwingine anasema maharage una nini maharage, Mungu akawe mfariji wako. Mwingine anasema kwa hiyo waliowateua bila kumshirikisha mama Kizimkazi. Mwingine anasema maharage mzee wa dili, kwisha habari yake. Mwingine anasema alimpongeza Nape kwa kazi nzuri aliyoifanya baada ya kutenguliwa. Mwingine anasema hizi kazi za kuteuliwa unaweza kutambuliwa hata upo ziarani. Mwingine anasema nahoza mahili ni ile chombo kufika salama. Mama piga kazi, vijana tuko pamoja na wewe kwa kuilinda kesho njema ya taifa uliotupatia Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema tunawatakia heri katika majukumu mengine utakayoenda nayo, kama watapangiwa amefanya kwa kadri ya uwezavyo. Mwingine anasema huyu maharage Chande kila mkeka ukitoka huu unaomba Mungu sana, lakini leo panga imemfikia, ila Mheshimiwa Rais na mimi nione. Mwingine anasema oya mitano tena kwa mama, wakizingua tengua tu mama, kura yangu unayo mwakani. Mwingine akasema kwamba maharage Chande da umekuwa ukiyaibisha hili taifa. Mwingine anasema sijui inakuwaje, lakini nitakuwepo kwenye hizi ndondo. Mwingine anasema du, ndugu yangu maharage Chande una baraa, yani kila kitengo ukiwekwa lazima utolewe. Pole sana maharage. Mwingine anasema kwa nini ukitoka hapo wanakuwa na kazi gani? Maana ni wakubwa sana hao. Mwingine anasema asante sana Rais Samia, huu mama ametesa watu wengi sana, tunashukuru sana hatukuona pia cha kusema. Mkuu wa nchi umefikia hatua hiyo. Mwingine anasema ila muda ukaondoka chairman. Mwingine anasema tusaidie zaidi. Mwingine anasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Mwingine anasema maharage Chande juzi tu, leo umepanda tena kile kipaza chako, life is dangerous game to play. Mwingine anasema mama, kumbe we ni mkali hivyo, unatembeza rungu la vichwa tu. Mwingine anasema Mheshimiwa Rais Samia hongera, ila weka na watu wengine tujifunze pia. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kuna asilimia kubwa ya walio wengi wameendelea kutenguliwa, wengine wameendelea kuteuliwa. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.